Sasa naomba uondoke nyumbani kwangu, toka.
Mm.
Hapo ameshanipa 80,000, nikamwambia na hela nyingine sijui nishakukata. Nataka vitu vyangu vinini vilipwe.
Mm. Mm.
Ndio tukawa ule muda ambao unanipigia simu nenda ofisini. Nimeenda ofisini nikawa nimeripoti, nika ofisini polisi.
Mm? Ofisini ndio wapi? Unasema ofisini.
Nani polisi, nikawa nimeenda kuwaelezea, wakasema tupe namba ya huyo bosi,
Ngoja kwanza hapo. Huo mwongozo wa kwenda polisi uliutoa wapi?
ile mlivyoniambia kwamba kama upo tayari kuiacha, ila kama uko tayari nenda polisi.
Mm.
Ndo nikawa nimeenda polisi. Polisi wakawa wanamuuliza maswali ambayo yeye mwenyewe anashindwa kuyajibu. Hivi kimfano mwanao ndo amevunja hivyo vitu, unaweza kumlipisha hiyo 60,000? Akajibu mimi sijui, kwanza mkataba wake unasema kwamba vyombo vitu akiharibu binti dada wa kazi inabidi alipwe. Akasema kwani mkataba wako ndo unasema hivyo? Nikamwambia hapana, mkataba wako hausemi hivyo. Ndo huo muda anakupigia simu anakuuliza
Nani?
nani huyo mama huyo polisi,
Mm.
hivyo vitu ambavyo alivyovunja nini na nini, hivyo vitu vingine hajaharibu, hajavunja, ila tu ninachotaka kwamba hakutoa taarifa mapema, inabidi nimkate. Akasema si sawa kumkata mtu ambaye vitu hajaharibu, labda hapo alichokosea ni kwamba hakukupa taarifa mapema, ila kwamba kuhusu mfuniko akivunja mwanao unaweza ukamlipisha hiyo hela 60,000.
Mm. Mm.
Mimi sijui, mimi ninachojua kwamba anilipe vitu vyangu.
Hapo sasa ni polisi.
Hapo sasa ni polisi.
Mm.
Akasema dada, sisi tunachoomba mpe hii hela, maana tunakuuliza maswali unashindwa kuyajibu, unayaruka. Mpe hiyo hela aondoke. Si anaondoka yeye, mpe hela yake aondoke. Mimi sijui, ninachotaka kwamba kwanza nishamtumia mamangu hela yote, kwa sina hela. Akasema kwa muda huu ambao atakao sikuwa nasubiria kwamba hiyo hela alipwe atakuwa wapi, aende tu kwao nitamtumia. Akasema huyo mdada ndo huyo mama huyo polisi, nikawa nimemwacha. Akasema kalete mkataba wako. Kwa hiyo nilipoenda niliporudi nikawa nimekutana na, akasema angalia kwanza hela kwenye simu. Nikawa nimeangalia imethibitishwa hela 145,000, nenda katoe kabla hujaondoka. Ndo nikawa nimeenda kutoa.
Kwa hiyo akakutumia hela yako
Akawa amenitumia hela yangu. Sasa sijui hapo nyuma alikuwa anazungumza kitu gani.
wakati umefuata mkataba. Mkataba ulifuata wapi?
Muda niliwacha dukani, sikuweza kutembea na begi waka polisi.
Uliuacha wapi? Mm. Ulikuwa kwenye begi.
Ulikuwa kwenye begi, maana mvua na yenyewe ilikuwa inanyesha, kwa nilishindwa kutembea na begi kwenye mvua.
Mm.
Kwa nikawa nimeliacha begi, mkataba nikawa nimeufuata. Ile nimeufuata tu ndo na hela. Akasema angalia hela kwenye simu, imethibitishwa 145,000. Ndo na yenyewe ile nafika tu. Akasema nenda usiondoke kabla ya hajaenda kutoa hela. Ndo nikawa nimeenda kutoa hela, ndo wenyewe wakaruhusiwa. Akasema isije ikarudishwa hela.
Mm. Maana kama mtu alikuwa hataki kukulipa, anaweza akajifanya na kutumia, alafu baadaye akajifanya
Ule inaweza ikarudishwa. Ikarudi.
Akarudisha mama.
nimekosea kutuma hela, ikarudisha. Kwa hiyo ukatoa kabisa hela yako ndio ukaondoka.
Ndo nikaondoka na wenyewe wakaruhusiwa.
Mm. Lakini wameenda kulipia polisi.
Ameenda kunilipia polisi. Maana sijajua sasa alikuwa anaulizwa maswali, yaani alikuwa anaulizwa maswali anashindwa kuyajibu mwenyewe.
Mm. Mm.
Ndo kama ameniambia nifuate mkataba.
Maana yake cha muhimu pale polisi ni sehemu ya haki. Wale wanachoangalia ni haki iko upande gani.
Ndio.
Na kama wao walimuuliza maswali ambayo alishindwa kujibu, maana yake waliona kabisa haki iko upande wako.
Haki
Kwamba hivyo vitu ambavyo ndio anadai vimeharibika ndani ni vitu ambavyo hata mtoto anavunja, mtoto anaharibu. Kwa hiyo je, mtoto wako utamlipisha au unamlipisha huyu kwa sababu tu ni dada wa kazi? Na ni dada wa kazi ambaye pamoja na mapungufu yake mmeweza kukaa mwaka mzima.
mwaka mzima ya.
Mwaka mzima mtu alikuwa anakupikia.
Yaani hiyo tu ingetosha.
Yaani hiyo ni roho mbaya namna gani? Mtu ambaye alikuwa anakupikia, mtu ambaye alikuwa anaishi na watoto wako nyumbani, unaishi naye, unamwamini, yani sio tu watoto, roho yako umemkabidhi.
Unamwamini, unamwachia watoto.
Maana anakupikia chakula unachokula, umemkabidhi maisha yako kwa mwaka mzima. Huyo mtu unakuja kuondoka naye kwa kumpiga mateke mateke, yani namna hiyo kwamba yani sasa nakukata hela si nini, yani unaachana naye kwa, yani hiyo ni ushetani. Huo ni ushetani.
Kukosa utu.
Ni kukosa utu, ni ushetani, ni roho mbaya, ni yani hizo ni chuki, sijui ni nini, yani hata sijui niiteje. Ni roho mbaya sana. Na ndio maana nilimuelekeza huyu nenda polisi. Yani nilivyosikiliza nikaona huu ni ujinga na ushetani ambao hatuwezi kuruhusu. Nikamwambia nenda polisi. Na alipofika polisi, wale wenyewe polisi walimsikiliza tu, na nilivyoambia wamemkata hela, yani unajua hivyo vitu wadada wengi wanafanyiwaga, ila kwa sababu si hawana pa kwenda, washazoea. Hawa wadada wanaowabeba vijijini huko kienyeji yenyewe wanaacha, ataenda wapi sasa?
Wanaacha tu, anasamee.
Kama huyu angekuwa hayuko hapa kwetu, si ulikuwa ushakatwa?
Analia, anamuomba Mungu.
Ungefanyaje?
Hapo nilishukuru nisema kweli mkataba unasaidia.
Mkataba unasaidia eh?
Sio unasaidia tu. Yaani mkataba ni kitu kikubwa sana kwenye ajira yoyote.
Unasaidia sana.
Tatizo la dada wa kazi, hawajui kama hii kazi za ndani ni ajira.
Sasa mpaka uwe na hayo maarifa. Wadada wengi ni wajinga. Wadada wengi wanatishwa kwamba hizi kazi za mikataba labda sijui zina mambo mengi. Ni kweli zina masharti mengi kwa sababu ya kulinda pande zote.
Ndio.
Umeona kama sisi tunavyosema mkataba kwetu ni mwaka mzima, lazima ufanye mwaka. Na tunasema utabidi uweke dhamana, stili ni hela zako. Mtu kama huyu amemaliza mkataba wake atapata hela zake, atarudishiwa.
Anapata
Lakini kwa mtu ambaye labda hataki hayo mambo ya kuweka dhamana, yeye anataka tu yani asiwe na utaratibu, huyo ndo ataona kama kufanya kazi kwenye mikataba ni kazi.
ni kazi.
Lakini kwa kweli kufanya kazi kwenye mikataba ina faida kubwa sana
Sana.
Sana.
Na hili tu ni funzo.
sana.
Yaani hawa watu imagine amekaa naye mwaka mzima, lakini mwisho wa siku anakuona kama si chochote, si lolote.
Takataka hivi unajisikiaje eh?
Na maana kukaa naye, na hata kama ungekaa naye miaka 10, huyo mtu asinge, hiyo ni tabia yake tu.
Ni tabia yake. Na hao mabosi wapo jamani.
Angekunyima vizuri sana hiyo haki yake.
Hapa duniani tunaishi na watu ambao wanatumikia ufalme wa giza na wa nuru. Hawa walioko kwenye ufalme wa giza nao wapo wengi, ndio hawa. Kweli nakwambia, kwa sababu wale ambao wako kwenye ufalme wa nuru wana utu, na nakwambia anaweza dada anaondoka, yani anaweza kumpiga bonge la shopping mpaka ukachanganyikiwa.
Wanapenda haki pia.
Kama bosi Mwajabu yule dada yake alomaliza mkataba. Dada alinipigia picha, yani alimfanyia shopping kwanza, alimnunulia mabegi ya kisasa, yale masanduku ya kisasa, akamnunulia maduve, akamnunulia sijui makanga, sijui manini, yani mashuka, mambo kibao.
Vitu.
Anamwambia tu asante kwa kukaa na watoto wangu mwaka mzima, Mungu akubariki huko unakokwenda ukafanikiwe. Hao ni mabosi wenye hofu ya Mungu. Lakini mtu kama huyu, dada mwenyewe ulikuwa unamlipa 100,000. 100,000 ni nini?
No.
Yenyewe ndio hiyo, alikuwa kila mwisho wa mwezi ukifika ni vurugu, wanashikana mashati. Bado tena hapo uanze kumuelezea kiglasi kilivunjika, sijui kitu gani. Nyumba yenyewe ndio hiyo, na yenyewe ina watoto, watoto wenyewe ndio hao watundu wanapiga ngumi dada, wanarusha ngumi kwa dada.
Na hapo amesubiri mpaka siku mtu anamaliza mkataba ndo analeta matatizo ya kuanzia mwezi wa kwanza.
Ndio amhesabie. Mbona hakumwambia matatizo yaliyotokea? Kweli kama kuna tatizo limetokea ambalo linahitaji kulipana, usimvizie mtu wakati anamaliza mkataba ndio uje umwambie, unakumbuka ile kitu uliharibu sasa na kukata.
Usivizie.
Hiyo ni roho mbaya na ni ushetani, na mabosi wa hivyo kiukweli hatuwataki. Yaani moja ya jambo ambalo namuomba Mungu kiukweli kabisa ni yani ni bila kupepesa macho, ni kumuomba Mungu atuletee mabosi wenye hofu ya Mungu, mabosi wenye utu, mabosi ambao wanapenda haki.
Wanaopenda haki.
Hawataweza kuwanyanyasa wadada, wataishi nao vizuri na wataagana vizuri. Hayo ndio maombi yangu siku zote. Lakini pia naomba Mungu atuletee wadada watakao kwenda kufanyika baraka kwenye familia za watu.
Amina.
Kama kunakuwa kunatokea uzembe, basi wajitahidi, yani uwe ni kitu ambacho kweli ni bahati mbaya, sio uzembe wa kama hivyo kweli uwe ni mtu wa kuvunja vunja vyombo. Kwa sababu kama bosi angekuwa na ripoti vyombo vyake vinavunjika sana na dada, tungemwambia mtoe, atakutia hasara.
Hata hiyo kutokutoa taarifa
Umeona? Yani itokee bahati mbaya, lakini sio yani wewe inakuwa wewe tabia yako ni kuvunja vunja vitu, huyo dada pia hatumtake, kwa sababu atakuwa hata mimi singefurahi kila dakika tu vyombo vimevunjika.
kila siku.
Sasa wewe unakuwa umekuja kuniletea hasara au kuniletea amani na nani kwenye nyumba, unafuu. Kwa hiyo pia tunaomba tupate wadada makini, wadada ambao wana hofu ya Mungu, wadada ambao wataweza kufanya majukumu haya kwa uangalifu mkubwa, kwa bidii. Na ndio maana tunajitahidi kutoa training zetu tunazozitoa. Yote hayo ni katika kuhakikisha kwamba wadada wanaenda kufanya kazi hizi kwa ufanisi mkubwa, waweze kutoa huduma nzuri. Kwa hiyo pande zote tunawaombea.
Amina.
Tupate wadada wazuri na tupate mabosi
Wazuri.
Wazuri.
wazuri. Kwa hiyo Naomi, pole kwa changamoto, zisikukatishe tamaa.
Asante sana. Amina.
Lakini endelea pia kujiboresha. Jiboreshe unapokuwa kwenye kazi hizi, kama bado unaendelea au una mpango gani?
Naendelea.
Unaendelea. Sasa ujiboreshe. Utaingia tena training kabla hujaenda kazini, uzizingatie.
Na apite kwenye hizi training zetu muhimu.
Sawa eh? Utakuja kuingia kwenye training, utafanyiwa training kwa undani ili uweze kujua namna gani utakapokwenda kwenye nyumba nyingine uboreshe zaidi ufanisi wako wa kazi.
Ndio. Kweli. Sawa.
Sawa eh?
Sawa.
Kama sasa kwenye swala la utunzaji wa vitu vya bosi wako.
Hiyo ni muhimu sana, ni muhimu mno.
Muhimu sana.
Haina shida.
Usiwe mzembe wa vitu vya watu vinavunjika, hapana, hilo hatuungi mkono.
Sawa.
Kwa hiyo kwa mwisho kabisa, yani kufanya kazi na Wadada Center unajisikiaje?
Anajisikia amani kwa sasa hivi.
Amani. Una sehemu ya kukimbilia. Ila wewe ukifika kwa bosi wako mkitongozwa tu, kule unafuata nini na wewe unakubali. Yaani hapo hapo hiyo sio
Workshop aje.
Najisikia amani.
sawa.
Sasa najisikia amani. Nahisi kama nipo nyumbani kwa kweli.
Ndio hivyo sasa, na nyinyi muhakikishe pia mabosi wanafuata utaratibu wetu.
Ndio.
Ukikutana na bosi ambaye anatudharau, anadharau utaratibu wetu, usikubali.
Ndio.
Kwa sababu hapo ni sawa tu na kumkosea Mungu. Sababu Mungu ametupa hii huduma tuwasaidie nyinyi. Kwa hiyo sisi kama tumeweka utaratibu ambao utakuwa ni rafiki kwa pande zote, hakikisha unausimamia.
Kweli. Ndio.
Ukiona bosi wako anaudharau, huyo mtu sio mtu mzuri. Sio mtu mzuri kwetu wala kwako. Kwa sababu utaratibu tuliouweka ambao umemvuta amekuja, lazima na yeye auheshimu, ausimamie.
Kweli.
Asipofanya hivyo, mimi nafikiri huyo bosi hatufai.
Kweli.
Umeelewa eh?
Sawa.
Kwa hiyo utakaporudi usisahau kusimama upande pia wa kituo.
Sawa.
Tunasema training, hakikisha unakuja training. Kama usipokuja basi kuna sababu ya msingi ambayo hata wewe unajua, lakini sio tu bosi wangu hapendi. Bosi wako hapendi hicho.
Alafu mwaka mzima yani hujahudhuria hata workshop moja.
Bosi wao siku yani mpaka ufanye mambo vibaya ndio akumbuke tuna training. Hapana. Training zinaendelea. Hata kama unakosa basi kosa mara moja, lakini mara ya pili njoo.
Ndio.
Umeona? Unaweza usije kila mwezi kila mwezi, lakini ukasema nakuja mwezi huu, labda mwezi ujao nikikosa, mwezi ule mwingine lazima nifanyeje, ili uendelee kuwa active na inakusaidia.
Kweli.
Na tunaona wadada wanakuja madam mara kwa mara workshop hapa.
Umeelewa? Wako tofauti.
Yaani hata performance zao tofauti kabisa huko kwenye kazi zao.
Ni nzuri mno. Ni nzuri sana. Haya, sawa dada Naomi.
Sawa.
Karibu na hongera na pole kwa changamoto.
Asante sana. Asante sana.
Haya.